Kenya watapokea chanjo ya pili baada ya wiki 12 wala sio wiki 8 kama ilivyoratibiwa hapo awali. Haya ni kulingana na Wizara ya Afya inayosema kuwa msimamo huu mpya umetokana na uhaba wa chanjo kote duniani na utafiti mpya kutoka Shirika la Afya Duniani WHO unaoonyesha ni bora za kuwa mtu kupokea chanjo hiyo ili kuendelea mbele. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed na taarifa hiyo.
Baada ya atiati na hofu nyingi kuhusu kuwasili kwa shehena ya pili ya chanjo ya korona na kuchelewa kwa utoaji wa dozi ya pili kwa waliopokea dozi ya kwanza, serikali sasa imebatili rasmi muda wa utoaji wa dozi ya pili kutoka wiki 8 hadi wiki 12.
Kenyans who got vaccinated on the first week, around 5th of March, probably got a message telling them that they should come round around the 5th of May. That's at week 8. Now we are telling you that we have shifted that date by 4 weeks. So if your message was coming in on the 5th of May, you count another 4 weeks, and of course we shall be able to communicate with you and give you your new date of your second vaccine.
Kulingana na wizara hiyo, msimamo huo mpya umetokana na uhaba wa chanjo kote duniani na utafiti mpya kutoka Shirika la Afya Duniani unaosema kuwa ni bora zaidi kwa mtu kukaa muda zaidi baada ya kupokea dozi ya kwanza.
From WHO and the current evidence shows us that taking the second dose at 12 weeks provides a higher immune response and better protection. And with this evidence, and considering the ongoing global supply constraints, this shift is justified.
Not only Kenya that is pushing the second dose to 12 weeks. It is a recommendation by WHO. Other countries have done that. There will be no public health harm.
Hata hivyo, wizara hiyo inasisitiza kuwa msimamo wa kuchanganya chanjo ya korona haujabadilika na kuwa licha ya serikali kunuia kuleta aina tofauti tofauti ya chanjo ya korona, ni muhimu waliopokea dozi ya kwanza ya AstraZeneca kusubiri kupokea dozi ya pili ya chanjo hiyo hiyo.
In Kenya, we all got our AstraZeneca dose, those who managed to get the first dose. It is expected, and our plan as government is to still issue you with AstraZeneca as the second dose. So in the future, when you see us bringing in Johnson & Johnson, Pfizer, or any other vaccine, it doesn't mean that you're allowed to mix. You cannot get AstraZeneca today and then 12 weeks later go and get Pfizer. That is not the protocol that we are following as government.
Zainab Mohamed, TV47.